Karibu Tuzo Online.
Uwezo wa kijeshi ni muhimu katika taifa lolote endelevu linalotaka kulinda mipaka yake mbali na maslahi yake kwa ujumla. Unakumbuka kuhusu vita ya Kagera ile ya mwaka 1978 ambapo Idi Amin Dada alikuwa akitaka kuichukua Kagera iwe ndani ya Uganda, lakini jeshi la Tanzania likasimama vyema na kumdhibiti. Ukiachilia mbali tukio hilo kubwa, lakini pia jeshi la Tanzania limekuwa likienda nchi mbalimbali katika kusaidia kulinda amani katika jeshi la Umoja wa Mataifa na kusifiwa kwa kazi nzuri wanayoifanya. Ila nikuulize, unajua Tanzania ni ya ngapi kwa ukubwa wa jeshi barani Afrika? Endelea kubaki na mimi hapa, cha kufanya tu ni kwamba kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo. Kisha hebu niambie kwenye comment hapo chini, jeshi gani kwako wewe kutoka Afrika unalikubali zaidi? Mtandao wa Global Firepower kupitia utafiti wake umeorodhesha uwezo wa kila jeshi barani Afrika kulingana na idadi ya wanajeshi, uwezo wake wa angani, ardhini, fedha zinazotengwa kugharamia majeshi hayo, vifaa vya kijeshi, mali asili, uwezo wa majini na kadhalika. Na hapa tuanze na namba 10, nchi yenye uwezo mkubwa wa kijeshi barani Afrika. Si nyingine bali ni Libya. Hakujakuwa na amani wala uthabiti katika eneo la Afrika Kaskazini tangu kung'olewa madarakani kwa Muammar Gaddafi. Jeshi hilo lina vifaa imara na bila shaka ni kutokana na pesa ambazo chanzo chao ni uuzaji wa mafuta. Nchi hiyo sasa hivi imegawanyika kati ya Tripoli na jenerali aliyeasi Jeneral Haftar ambaye anaungwa mkono na nchi za magharibi zenye nguvu kama vile Marekani. Serikali huko Tripoli inakabiliana na kuondoa wanajeshi waliovamia mji huo kwa sababu haina kikosi thabiti. Lakini licha ya hayo, nchi hiyo bado ina magari 2500 ya kivita, vifaru 500, zana 600 za kivita na magari 6500 ya usafirishaji wanajeshi. Namba 9 ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni ya pili kwa idadi kubwa ya watu Afrika, ambayo ni milioni 86. Umoja wa Mataifa bado una majeshi yake nchini humo, na hii ni kwa sababu vikosi vyake haviwezi kukabiliana na operation za kuleta amani kikamilifu. Mabadiliko ya kiusalama nchini humo yalianza mwaka 2003 baada ya kipindi cha vita vya wenyewe kwa wenyewe, na bado inakabiliana na juhudi za washirika wake wa kijeshi wa nchi za nje katika taasisi ya taifa ya usalama. Nchi hiyo ina wanajeshi 134,000, ingawa licha ya idadi hiyo bado iko nyuma kwa misingi ya mafunzo ikilinganishwa na wanajeshi wa nchi zingine. Namba 8 ni Sudan. Pengine ni nchi iliyoleta utata katika kuingizwa kwake kwenye orodha hii mwaka huu. Mashujaa waliogeuka na kuwa mabaradhuli. Baada ya maandamano ya muda mrefu na waandamanaji kuamua kukita kambi katika makao yake makuu, jeshi lilimuondoa kiongozi Omar al-Bashir aliyekuwa amehudumu kwa kipindi kirefu. Uimara wa jeshi uliendelea kukua kwa miongo ya utawala wa Bashir na pia limekuwa likipokea ufadhili kutoka kwa Saudi Arabia kwa kipindi cha miezi michache iliyopita baada ya kunyakua madaraka. Jeshi hilo lina wanajeshi 104,000, ndege 191 za kijeshi, vifaru 410, magari ya kijeshi 403 na jumla ya manowari 18. Idadi kubwa ya vifaa hivi vinatoka Urusi na China kwa sababu nchi hiyo imewekewa vikwazo na nchi za Magharibi. Nchi ya saba ni Morocco.
Mapema mwaka huu, Mfalme Mohammed wa Sita alitoa wito kwa serikali kusajili raia 10,000 wa Morocco kuhudumia jeshini kwa lazima, na hii ilikuwa ni kwa mafunzo ya mwaka mmoja, na idadi hiyo ilitarajiwa kuongezeka hadi 15,000 kufikia mwaka 2020. Jeshi la kifalme lina wafanyakazi 196,000, pia lina ndege 291, magari 2720 ya kivita, vifaru 1109 na manowari 121. Hata hivyo, licha ya bajeti yake kubwa, washirika wake wanaofadhili kama vile Marekani wameripoti uwepo wa ufisadi, urasimu usiofaa na kiwango duni cha elimu katika upandishaji wa vyeo jeshini. Namba 6 ni Angola. Jeshi la Angola lina vitengo vitatu: jeshi la angani, ardhini na lile la wanamaji. Mapema mwaka huu, ajenda mabadiliko ya Rais Lourenco ilipitishwa jeshini, ambapo majenerali 88 wa jeshi waliachishwa kazi. Hatua hiyo inajiri baada ya kamanda wa jeshi kupoteza kazi yake alipotajwa na mwanasheria mkuu kuwa anahusika katika ufisadi. Taifa hilo lina wanajeshi 100,000 wanaosaidiwa na magari 585 ya kijeshi, vifaru 300, ndege za kijeshi 285 na meli 57 za wanamaji. Namba 5 ni Ethiopia. Ndilo taifa la pekee lisilo na mpaka wa majini kati ya mataifa matano bora yenye uwezo mkubwa wa kijeshi. Taifa hilo limeelekeza rasilimali yake kuu kujenga jeshi lake. Mtandao wa GFP haufutilii mbali mataifa yasiyo na mpaka wa majini kwa kutokuwa na jeshi la wanamaji. Waziri Mkuu Abiy Ahmed amekuwa na uhusiano mzuri na jeshi lake tangu alipochukua madaraka, huku wanajeshi wakionekana wakitembelea baadhi ya miradi ya waziri huyo na akiwaelezea maono yake kuhusu taifa hilo. Taifa hilo kwa sasa lina wanajeshi 140,000, huku watu milioni 2 kila mwaka wakiafikia umri wa kujiunga na jeshi. Namba 4 ni Nigeria. Taifa hilo la Afrika Magharibi limekuwa likikabiliana na wapiganaji wa Boko Haram siku nenda siku rudi, na hii ni kwa zaidi ya mwongo mmoja sasa. Licha ya ufanisi mkubwa kupatikana katika awamu ya kwanza ya Rais Buhari, jeshi limepata mapigo karibu kipindi cha mwaka mmoja, kwa sababu limefunzwa kukabiliana na jeshi jingine badala ya vita vya gorila vinavyotumiwa na adui. Nigeria ina zaidi ya magari 1800 ya kivita, vifaru 250, magari mengine 6,000 ya kimkakati wa kivita, mbali na ndege 300 za kijeshi na meli 25 za jeshi la wanamaji. Hata hivyo, uwezo wa wanamaji wake upo chini kabisa ikilinganishwa na mataifa mengine ya Afrika yaliyo na mpaka wa majini. Namba 3 ni Afrika Kusini. Kwa kuwa taifa hilo halijakumbwa na mzozo wa kivita kwa muda mrefu sasa, Afrika Kusini inatumia jeshi lake lililopiga hatua kiteknolojia kuweka amani na ushirikiano wa kimataifa. Ukosefu wa mizozo haujalizuia taifa hilo kulitengea jeshi lake bajeti ya dola 4.6 bilioni. Ndege zake na vifaa vya majini zinamiliki teknolojia ya kisasa, ijapokuwa lina wanajeshi 100,000. Lina uwezo mkubwa kweli kweli. Mbali na kumiliki teknolojia ya hali ya juu ya angani na ardhini, jeshi la Afrika Kusini pia lina sifa kubwa kabisa. Namba 2 ni Algeria. Sawa na mataifa mengine ya Afrika Magharibi, Algeria imefanikiwa katika mpaka wake mkubwa wa maji unaoipatia fursa kubwa. Hata hivyo, taifa hilo linaorodheshwa la 27 kote duniani. Algeria ina takriban wanajeshi 130,000 wanaohudumu katika jeshi lake na ina magari 2,000 ya kivita. Jeshi nchini Algeria ndilo linaloweza kukabiliana na nguvu ya Kiislamu iliyochukua uongozi wa taifa hilo tangu uhuru wake. Namba 1 ni Misri. Kwa jumla, Misri ndio taifa linaloongoza kijeshi barani Afrika kutokana na ukubwa wa jeshi lake.
Taifa hilo limewekwa katika nambari ya 12 kote duniani kutokana na uwezo wake. Jeshi hilo la Misri linamiliki jeshi la majini na jeshi la angani. Takriban wanajeshi 500,000 wanahudumu katika jeshi hilo, ikiwa ni idadi kubwa zaidi ya taifa lolote lile barani Afrika. Mbali na idadi kubwa ya wanajeshi wake, taifa hilo pia lina magari 10,000 ya kijeshi, magari 60,000 ya kimkakati wa kivita, ndege 1,092 za kijeshi na visima vingi vya mafuta. Jeshi hilo limekuwa madarakani tangu mapinduzi ya kijeshi yaliyomuondoa madarakani rais aliyechaguliwa kidemokrasia Mohamed Morsi na kumweka Al-Sisi madarakani. Wakati huo huo, Global Firepower imeorodhesha Kenya katika nafasi ya 12, Uganda katika nafasi ya 14, huku Tanzania ikiwa katika nafasi ya 23 barani Afrika. Na wewe unaweza kutuambia kwa Tanzania inaweza kuwa ngapi kwa maono yako, ukiachilia mbali ripoti hii ambayo Global Firepower wameitoa. Unaweza kutuandikia maoni yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yetu, basi fanya hivyo ili kuwa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tumekuwekea hapa.